Rahim wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu, ukhti muslima, muhimu sana hii clip yangu ya leo kwa sababu tunafanya makosa bila kujua kama tunafanya makosa. Tunapoingia msikitini tunatakiwa kwanza tumekoga, tumevaa nguo zetu nzuri safi, tumetia udhu, ili tunapoenda kusali tuwe tuna khushu ndani ya sala, na khushu ni faridha ndani ya sala. Unapoingia msikitini ukasali ikawa huna khushu ndani ya sala yako, basi ile sala yako inakuwa ina kasoro. Sasa unapoingia msikitini ikiwa una harufu, ima ya harufu ya mdomo au na harufu ya kikwapa au na harufu ya soksi au na harufu ndani ya nguo zako au ndani ya mwili wako, hii inafanya wewe mwenyewe unayesali unatokwa na khushu, na wale wenye kusali msikitini pia wanatokwa na khushu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema vipi? Alnadhafatu ala aliman, kwamba usafi ni kimoja katika imani. Mtume vile vile sallallahu alaihi wasallam katukumbusha akasema, tunapoingia msikitini tumekula vitunguu maji au vitunguu thomu, tusiingie msikitini, kwa sababu tupate kusali kwa vizuri, kwa khushu. Sisi wenyewe tukikuingia msikitini tusali kwa vizuri, na wale walikuwa chini yetu pia wasali sala zao kwa vizuri. Ndugu yangu Muislamu, usiingie msikitini ukijikuta una kasoro kama hii, unawaharibia wote wale sala zao na ibada zao kwa wewe mtu mmoja. Utakuta imamu anafungua milango, madirisha, anapuliza air fresher na mambo mengine ili ile harufu itoke. Ni mtu mmoja tu ameweza kuharibu environment yote au mazingara yote yale. Ndugu yangu, ukipata klipu hii mkumbushe Muislamu mwenzako, kwani nitakumbushana kutawafaa wale ambao ni kuamini. Fadhakir fa inna dhikr tanfa almu'minin. Ingia msikitini ukiwa ni msafi, umekoga vizuri, umetia udhu wako vizuri na umevaa nguo nzuri. Na vile vile ukimkuta mtu msikitini anasali, usizungumze. Yale maneno unayozungumza yanamtoa yule mtu kwenye sala, yanakuwa hana khushu, anakuwa hazingatii sala yake. Tuyakumbuke sana muhimu haya. Unapoingia msikitini tusiwe tunazungumza tunapoona watu wanaposali, wale wanaondokwa na khushu. Tunapoingia msikitini tuwe wasafi mwili wetu, tusiwe tunanuka harufu aina yote. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.